Ligi ya nchini Misri inaendelea hii leo huku Misr El-Maqasa wakimkaribisha Ismailia katika dimba la Cairo, katika dimba la jeshi la Academy la nchini Cairo. Hapa Misr El-Maqasa wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Ismailia. Golini anasimama Magdi, tatu ni Hazvez, nne ni Abdel, tano ni Arafat, sita ni Sabe, saba ni Elwansh, nane ni A Toure, saba ni Ganza, tisa ni Rahim Ahmed, 10 ni Leila na 11 ni Fahim. Mfumo anaotumia Misr El-Maqasa ni 4-2-3-1. Na upande wa timu ya Ismail, golini anasimama Radwan, namba 2 ni Sobi, tatu ni Days, nne ni El Muhammad Hashim, tano, sita ni Makolof, saba ni M, nane ni Rahma, nane ni Abdulat, tisa ni Dodigare, 10 ni Rahman na 11 ni Madbolin. Mfumo unaotumia Ismaili ni 4-2-3-1. Wachezaji wa akiba wa timu ya Misr El-Maqasa, golini anasimama A5, yuko Akra, yuko Salah, yuko Abdil, yuko Salah, yuko Masud, yuko Joseph, yuko Lala, yuko Suleiman. Kocha mkuu ni Mustafa. Na upande wa Ismailia, golini yuko Hamdi, yuko Nasra, yuko El Warsh, yuko Adel, yuko Abdul Salme, yuko Ipoe na El Said na El Alwan na Al Bliss. Kocha mkuu ni Ibrahim. Hivyo ndivyo vikosi vya timu ya wachezaji wa akiba wa timu hii. Na katika msimamo wa ligi kuu nchini Misri, Ismaili yeye anashika mkia katika ligi kuu nchini Misri, huku Misr El-Maqasa yeye nafasi ya 16. Na Misr El-Maqasa amecheza michezo 10, ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare michezo mitano, amefunga michezo minne na ana alama 5. Ismaili amecheza michezo 10, hajashinda mchezo wowote, amesare michezo mitatu, amefunga michezo 7 na ana alama 3 pekee. Huyu ni bingwa wa kwanza kabisa Ismaili katika nchini Misri kuchukua kombe la mataifa, la kombe la Afrika, ambapo tunaweza tukazungumzia klabu bingwa Afrika. Ismaili yeye ni timu ya kwanza nchini Misri. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa nakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.